Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo yale ambayo alikuwa anatueleza, tutaishi maisha yale ambayo yeye alipenda kila Mtanzania aishi, na ndio maana pia alikuwa hapendi swala la umaskini. Nilikuwa namsikia rafiki yake Mwapachu akizungumza wakati anasoma wasifu wake, akawa anasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa hapendi masuala ya umaskini kabisa. Umaskini kwake ilikuwa ni mwiko, wala hapendi kusikia swala la umaskini. Lakini ili uweze kuwa tajiri lazima ufanye kazi pia. Tunashuhudia bado gari hilo lipo katika msafara likiwa linaelekea pale maeneo ya Machame, na mara tu likishafika pale shughuli itakayofuata ni kupumzisha mwili huo. Tumeshuhudia pia makaburi yakiwa tayari yameshaandaliwa, kaburi limeshaandaliwa pale tumeona ambalo limekamilika kabisa.
Kwa dakika chache tutapumzisha kwa dakika chache.
Kwa hivyo kinachosubiriwa hivi sasa ni yeye kuweza kufika pale aweze kupumzishwa, maana safari ilikuwa ni ndefu tangu Dubai ambapo ndipo hasa mauti yamemkuta pale, unajua eh? Halafu akaletwa nchini na baadaye kapelekwa tena mkoani Kilimanjaro, kapelekwa Machame jana, karudishwa leo Moshi, na sasa hivi ama kwa hakika naye anahitaji kupumzika.
Naona kona inakata.
Safari yake ya mwisho imewadia. Muda mfupi ujao tutampumzisha mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi. Gari hilo ambalo limebeba mwili wake hivi sasa ndio linaongoza msafara likiwa katika spidi, huku magari mengine ya viongozi mbalimbali yakiwa yanafuata kwa nyuma kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi.
Tunazidi kusonga mbele Faria, nadhani waziri mkuu wakati akizungumza muda mfupi katika salamu za serikali pale kanisani KKKT Moshi mjini, alisema pamoja na mambo mengine mengi aliyofanya Dr. Mengi, kikubwa ambacho tunapaswa kuendelea kukifanikisha ikiwa ni pamoja na wale walioacha duniani ni pamoja na kuendeleza viwanda alivyokuwa amevianzisha Dr. Mengi, kwa sababu serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo inaendeleza sera yake ya nchi ya uchumi wa viwanda na ya kati, na Dr. Mengi alikuwa anatekeleza sera hii kwa vitendo, lakini kikubwa alikuwa anasisitiza kwamba sera hii ya viwanda basi wazawa wapewe nafasi zaidi kwa lengo la kutekeleza sera hii na kutoa idadi kubwa ya ajira kwa Watanzania waliokuwa wengi. Kwa hiyo ni miongoni mwa usia ambao ameutoa waziri mkuu katika hotuba yake pale kanisani, pamoja na mambo mengine mengi aliyozungumza, lakini pia amesema ni pigo kubwa sana Tanzania imepata, hususan kwa wafanyabiashara. Akatoa changamoto kwa wafanyabiashara waliobaki hapa nchini Tanzania. Sasa kumwenzi Dr. Mengi kwa wafanyabiashara, basi na wao watekeleze angalau. Dr. Mengi alikuwa anafanya mambo mengi, kama alikuwa anafanya 100, basi kila mfanyabiashara afanye mawili mawili, angalau wapate hata fursa kidogo ya kumwenzi. Msafara huo unazidi kusonga mbele. Ili ni gari maalum kabisa ambalo limebeba jeneza ambalo limehifadhi mwili wa Dr. Mengi ambao unapelekwa katika kijiji cha Nkuu Sinde Kisereni Machame pale ambapo yako makaburi ya familia. Na siku hii ya leo, muda mfupi utakapofika gari hili litashushwa pale na tutatumia muda mfupi kidogo kuweza kufanya shughuli za hapa na pale, lakini baadaye itashushwa katika kaburi na nani maalum. Kuna mashine maalum pale tumeshuhudia ikiwemo katika kaburi lile la Dr. Mengi. Atazikwa pembezoni kabisa mwa kaburi alilozikwa mtoto wake Motie ambao amefariki takriban miaka 13 iliyopita. Ni hali ya kusikitisha, ni hali ya huzuni Faria. Kwa kweli tunashindwa kuamini kama kweli Dr. Mengi tutamuona kweli katika dunia hii tena.
Ni kweli hatutamuona kwa maana ya kwamba safari yake ya kuwepo hapa duniani ndio imefika tamati, na muda mfupi tu tulikuwa tunamuona bado, kwa maana ya kwamba pengine tulikuwa tunapata nafasi ya kumuaga akiwa ndani ya jeneza, lakini sasa ndio safari yake ya mwisho inawadia muda mfupi ujao. Na huku tukiwa tunawaombea waweze kufika salama. Na kwa sasa gari hilo bado lipo katika msafara, lakini muongozaji hapa ananiambia kwamba tuungane na wenzetu kutoka pale Machame. Deo yupo tayari pale, ana jambo kidogo angependa kuzungumza wakati ambapo magari yapo kwenye msafara kuelekea pale maeneo ya Machame. Kwako Deo.
Mengi kama msanii yamekugusa vipi?
Hapa maisha Reginald Mengi Kama msanii yamekugusa vipi?
Maisha ya Reginald Mengi, mimi kama msanii amenigusa kutoka nilipokuwa na ndoto ya kuwa msanii mkubwa, kwa maana wakati mimi naanza mziki kipindi hicho radio pekee ya FM ilikuwa Radio 1 Stereo.
Maisha ya Reginald Mengi, mimi kama msanii yamenigusa kutoka nilipokuwa na ndoto. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona vipindi kama DJ Show Radio 1 Stereo ndio vilikuwa kipindi ndoto yangu mimi kuchezwa pale ili Watanzania waweze kusikia mziki wangu, na hiyo ilianzishwa na Dr.
Ndio.
Reginald Mengi.
Ndio.
Kwa hiyo sio mimi tu, lakini wasanii wote sisi wa muziki wa kizazi kipya ambao tulianza kipindi hicho, Dr. Reginald Mengi kwa njia moja ama nyingine ana mchango mkubwa sana kwenye hapa tulipofika, na vijana wengi wanaendelea kutimiza ndoto zao kupitia vyombo vya habari ambavyo alivianzisha Dr. Reginald Mengi.
Ndio. Kwa upande wa vijana, ukiwa kama kijana, unadhani Dr. Reginald Mengi anaacha ujumbe upi, anaacha urithi upi kwa sisi vijana kama mimi na wewe?
Dokta kusema kweli ametuachia mtihani mkubwa, kwa maana kwamba yeye amekuja ametimiza wajibu wake na tumeona ameondoka, taifa zima linamlilia. Kwa hiyo sisi vijana sisi tujiulize kwamba tutakapoondoka huku nyuma tutaacha nini? Legacy yetu itakuwa nini? Tutaachia nini Watanzania? Reginald Mengi ametengenezea, amebadilisha maisha ya watu wengi. Kwa hiyo na sisi tujitume tuweze kuacha legacy ambayo itabadilisha maisha ya watu wengi bila kujali dini, kabila, umri. Alikuwa mtu wa watu wote. Yes.
Asante sana. Huyo ni Joh Makini. Joh Makini, nakushukuru sana na kutakia kuomboleza kwema pamoja na sisi kwa moja kupitia vituo vyote vya televisheni pamoja na vituo vyote vya redio. Tunawashukuru sana na pongezi wote kwa pamoja kuungana na sisi kwenye safari ya mwisho yake Dr. Reginald Abraham Mengi. Mimi ni Deogratias Kitama na hivi sasa namleta kwako Hassan Ngoma kuwa na wewe.
Asante na karibu. Kama ndo kwanza unajiunga na televisheni yako sasa hivi, Media United iko hapa Hassan Tanzanite Ngoma. Kama unaniona hapa sasa hivi, tupo kwenye makazi ya Dr. Reginald Abraham Mengi ambapo tutaenda kumlaza punde muda sio mrefu. Hapa ni makazi kama alivyokuambia Bibi Kabaye, nyumbani kwa kina Reginald Abraham Mengi ambapo mzazi wao aliwapata watoto wake wote akitokea eneo hili Machame. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, tunakukaribisha sana kupitia vyombo vyote washirika ambapo tuko hewani sasa hivi kukuletea mfululizo wa matangazo haya, ambapo sasa hivi tuna kinachofuata, tunaona viongozi mbalimbali wanaanza kufika eneo hili, ambapo kama unaona mbele kabisa hapa tunamuona kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu Hamisi, lakini pia namuona waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa akiwa anafika eneo hili akiwa ameongozana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Mghwira na crew ya viongozi wote ambao wamefika hapa. Hii ni katika mfululizo wa matukio ambayo yanaendelea hapa, tukienda kumpokea muda sio mrefu Dr. Reginald Abraham Mengi ambaye tutaenda kumpumzisha hapa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa ndio anaingia hapa katika makazi ya Dr. Reginald Mengi ya familia, ambapo hapa waombolezaji wengine nimemuona hapa Mama Salma Kikwete yuko hapa, nimemuona hapa viongozi mbalimbali, wakuu wa mikoa wa baadhi ya maeneo, lakini pia baadhi ya wakuu wa wilaya. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako hapa sasa hivi kwenye makazi haya ya Dr. Reginald Abraham Mengi nyumbani kwa wazazi wake.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, tunaendelea kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, na kama ambavyo unashuhudia hivi sasa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa tayari ameingia katika makazi ya Dr. Reginald Mengi hapa Nkuu Machame, tayari kushiriki katika maziko ya Dr. Mengi ambaye mwili wake utawasili hivi punde tu katika eneo hili au katika makazi yake hapa katika kijiji cha Nkuu Machame. Ni eneo ambalo kwa kweli kama unavyoshuhudia mamia ya waombolezaji kutoka sehemu mbalimbali nchini, lakini pia katika nchi nyingine jirani wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamsindikiza, wanashiriki katika maziko ya Dr. Reginald Mengi. Wenyeji wa eneo hili Wachaga wa Kimachame wanasema mruka mruka umeanguka. Mruka ni mti wa asili ambao una maanisha ni mti wa Kimangi ambao unamaanisha watu ambao na wana umaarufu mkubwa katika jamii. Na kama unavyoshuhudia ni kwamba viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili katika eneo hili. Namuona waziri wa mifugo hapo, waziri wa mali asili na utalii naye hali kadhalika yuko hapa na wasili, viongozi mbalimbali wakijumuika nao wanaingia katika makazi ya Dr. Reginald Mengi tayari kushiriki katika maziko haya ambayo yatafanyika tu hivi punde.
Ni grupu ya waziri wengi ambao wamekuja. Nimemwona Waziri Angela Kairuki, nimemwona Waziri Kigwangalla, nimemwona naye Waziri Mpina wa mifugo na uvuvi, ndio amewasili hapa nyumbani kwa Abraham Mengi ambaye ndio baba mzazi wa Reginald.
Majaliwa hapo akiwa ameketi pamoja na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakisubiri tu ratiba ziendelee hapa, na huku tukisubiri mwili uwasili hapa katika kijiji cha Nkuu tayari kwa ajili ya maziko ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Boy Safi naye pia anaongozana na katibu wa mkoa na wanafika katika eneo hili moja kwa moja kuelekea eneo la VIP na kusubiri sasa taratibu mbalimbali za maziko rasmi ya mwili wa aliyekuwa mtendaji na mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi.
Akiwa anaongozwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali ambaye ndo anaongoza hao viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi ili kuja kuhani msiba vizuri, lakini pia kushuhudia mazishi ya ndugu wao ambao wanasema alikuwa ni kada mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Wanasema ndugu Reginald Abraham Mengi, hata kwenye ilani ya CCM mwaka 2015 ambayo ndo tunatumia hadi sasa hivi, mawazo ya biashara na uchumi bado ambayo yamewekwa pale. Ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira ambaye ndo amewasili sasa hivi.
Naam. Kama unajiunga nasi hivi sasa, basi ujue haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka kijiji cha Nkuu Machame. Huyo anayewasili sasa ni aliyekuwa askofu wa KKKT anaitwa Ngatara Kweka. Naam, Balozi Mwapachu pale akisalimiana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira. Mzee huyu amekuwa kwa urafiki wa karibu sana na Dr. Reginald Mengi, na wamekuwa wakishirikiana na kushauriana katika mambo mengi, na bila shaka wamekuwa wakipeana mikakati mbalimbali ya kibiashara na mahusiano ya kijamii.
Ndio.
Na Dr. Erasto Ngatara Kweka, huyo ni askofu mstaafu wa KKKT, naye akiwasili katika msiba huu akiongozana na mke wake pamoja na wageni wengine, waombolezaji wengine kutoka sehemu mbalimbali, wakifika katika kijiji cha Nkuu Sinde kushiriki katika maziko ya Dr. Reginald Mengi. Na ujue tu kwamba mpenzi mtazamaji, unatupata kupitia televisheni zote za hapa Tanzania, lakini pia redio mbalimbali zilizoko hapa nchini, tukiwa tumejiunga nao kupata matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa kijiji cha Nkuu. Mwili wa marehemu hatimaye sasa ndio unawasili katika makazi ya Dr.
Msafara ndio hapo umefika, msafara. Yeah.
Reginald Mengi au nyumbani kwake eneo la Nkuu
Ndio. Ni nyumbani kwa babake, sio nyumbani kwake, ambapo sasa hivi kwa Kichaga ni nyumbani kwa Benjamin Mengi, ndio mtoto wa mwisho. Kwa hivyo hapa ni makazi ya Abraham Mengi, na ndio majirani wanajua hapa ni kuwa ni nyumba ya baba yao, ni sehemu ya baba yao.
na baba yake.
Kwa hivyo amekuja kwa makazi ya baba yake, ambapo hapa ndo kuna makaburi ya koo yao.
Na Wachaga wenyewe wanasema, wanamsemo wao unasema nkoka wa mairuka, maana yake ni kwamba mruka ni mti wa asili umeng'oka. Yani ni mti mkubwa sana kwa jamii za Kichaga, ni mti wa asili ambao unaishi muda mrefu, lakini pia ni umetapakaa, umeambaa kama mbuyu hivi.
Naam.
Kwa hiyo wakisema kwamba mruka umeanguka, maana yake ni kwamba ni mtu mkubwa, mtu mzito amefariki, na ndio maana tunashuhudia watu wengi hivi wamejitokeza kwa wingi kama ambavyo wameguswa na msiba.
Naam. Ni ukweli kabisa. Mwili wa Dr. Abraham Reginald Mengi unawasili kwenye viwanja, useme nyumba ya baba yake ambao ndio kwa Mheshimiwa James Mbatia wa NCCR Mageuzi amefika hapa, na pia ni rafiki wa karibu sana wa familia. Naona hapa wanaweka maua, hizi ni mawardi nyeupe, ambapo ndio nafikiri wakati utakuwa anapitisha jeneza itakuwa inapita kwenye yale mawardi nyeupe. Ni ishara pia ya upendo. Unajua kwa Wachaga wana ile jani lao la sale, kwa hivyo pia kuweka mawardi nyeupe pia ni ishara ya upendo, kuonyesha kwamba tunampenda na anayepita hapa ni kiongozi wetu, ni baba yetu, ni mtu ambaye tunampenda sana.
Naam, tukio hili kwa Kichaga, mtu ambaye aliondoka katika makazi yake au katika nyumba yake, katika familia yake akiwa hai, sasa leo ndio anarudi kwa mara ya kwanza sasa akiwa ni marehemu, akiwa hawezi tena kuzungumza, hawezi kujitambua.
Ndio.
Kwa hiyo hili ni tukio la muhimu sana kwa Kichaga, kwamba ndio maana mwili ulifika sehemu nyingine jana ukalala katika makazi yake kule panaitwa Kweseko. Kweseko kule ndio alikolazwa kwa muda, ili hatimaye sasa anapofika hapa asikae muda mrefu, lakini hatimaye azikwe ili sasa shughuli nyingine ziendelee.
Kweseko ndio. Yeah.
Naam, tunaendelea kuwashuhudia watu mbalimbali wakiwasili katika eneo hili na wakiongoza sasa
Na hapa ni gari ambayo ndio inabeba jeneza, ndio inaanza kuwasili hapo. Ni gari maalum kwa shughuli hii, inaanza kuja polepole. Nahisi hapa mioyo za wengi ni ya simanzi. Anayetembea hapo anakuja mbele yetu, ambaye anakaribia kamera, anapokelewa ndio Benjamin Mengi. Huyu hapa ndio Uncle Benjamin, hapa ndio huyu anaingia, ndio ametoka kwenye screen hapo. Huyo sasa ndio mwenye boma hii, ndio mtoto wa mwisho wa Abraham Mengi.
na mwili wa Dr. Reginald Mengi sasa unakwenda kuwasili, na kama tunavyoshuhudia kaburi lake ndio hilo. Kwa hiyo mwili utahifadhiwa kwa muda katika meza ile ambayo imenakishiwa vyema kabisa kama unavyoshuhudia mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Mwili huo utawekwa pale kwa muda na baadaye kutakuwa Na sala fupi ya maziko na hatimaye mwili utawekwa kaburini tayari kabisa. Na mtunaona Mheshimiwa Makonda pale wakiteta jambo na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe.
Inabidi hapo anazungumza baadaye, na sijui nitakuwa ndio issue ya Wachaga au itakuwa ndio masalamu tu za watu wawili.
Nadhani itakuwa ni issue ya Wachaga. Sasa bana, tumesameheana, yameisha, basi tuendelee kucheka pamoja bila shaka.
Yameisha hapa. Napo ni ishara ya urafiki kwa sababu naona watu wanaanza kucheka hapo.
Na Watanzania ni watu wa amani.
Ndio kabisa.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Machame Nkuu Sinde, mahali ambako ndio mwili wa Dr. Reginald Mengi unazikwa, ukiwa nami Enos Masanja tukishirikiana pia na Baby Kabae.
Asante sana Masanja, tuendelee kupata mambo mengi. Hii kaburi ambayo ndo unaona ipo upande wa kulia ya makazi ambayo itakuwa ya milele ya Reginald Mengi ndio kaburi ya mwanaye Rodney Mutie Mengi ambaye ndo alikuwa mkurugenzi na alikuwa muasisi wa East Africa Radio na East Africa Television, ambaye atakuwa amelala upande wa kulia wa babake, na babake alikuwa anapenda kusema, Dr. Reginald Abraham Mengi alikuwa anapenda kusema kwamba mwanaye Mutie ndio best friend wake, na anasema yeye alikuwa my right hand man. Kwa hivyo nafikiri aliomba kabisa hiyo nafasi iwekwe ili aweze muda wake ukifika aweze kuwa kwenye upande wa kulia wa Mutie, kwa sababu alikuwa anasema wakati wote Mutie ndio right hand man wake. Na naona hiyo nafasi imewekwa vizuri sana kwa sababu hizi ni kaburi za koo, na huyo ndio Rodney Mutie Mengi ambaye alikufa mwezi Oktoba tarehe 6 mwaka 2005. Yeye ndo alikuwa muasisi na mkurugenzi wa East Africa Radio na East Africa TV ambao sasa hivi inasimamiwa na dadake Regina Mengi, ndo ameichukua baada ya mdogo wake kufariki dunia.
Regina, naam.
Hizo makaburi mengine pale ni za mama yake Dr. Reginald Abraham Mengi, mamake mpendwa Ndekio na babake mwenyewe Abraham Mengi ambaye ndo amezikwa hapa, na madada zake wengine ambao Miriam, ambao wale walikufa awali ndo amezikwa hapo.
Naam, waombolezaji wengine wengi wakiendelea kuingia katika eneo hili tayari kushiriki maziko, na mwili sasa umeshaingia katika geti la kuingia ndani kabisa kwenye makazi ya mzee Abraham Mengi, baba mzazi wa Dr. Reginald Mengi. Na taratibu tu zinaendelea kufanyika hapa ili hatimaye kuushusha mwili huo taratibu kabisa kuelekea katika makaburi ya familia.
Naona maaskofu wameanza kuwasili kwa sababu ya ile ibada fupi ambayo tutakuwa nao. Kwa hivyo maaskofu wameanza kuwasili. Naona Regina gari yao haijaweza kuingia ndani kwa sababu ya kupisha gari ya baba ambayo itakuja pale, kwa sababu tumeweka mawardi meupe. Regina Mengi hapo naona
Mheshimiwa Lema huyu na mbunge wa Arusha akiwasalimiana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia spika wa bunge Job Ndugai na viongozi mbalimbali pia wanaendelea kusalimiana hapa, na huku waombolezaji wengine kwa mamia wakiendelea kumiminika kwa wingi kabisa katika eneo hili.
God bless Lema amekuja pia. Regina alikuwa anamsalimia mpwa wa Judge Sinde Warioba, anajulikana kama Martin Warioba, ni rafiki sana wa familia Warioba. Familia Warioba na familia ya Mengi wamekuwa marafiki kwa muda mrefu. Hapo ndo anabeba picha ya babake kwa sababu ndo alikuwa anaongoza msafara. Tunaweza kuona pembeni anakuja hapo, huyu ni Roy Mboye ambaye yuko pale East Africa Radio, ni kaka wa Regina Mengi. Na hapo naona mapacha wanaanza kufika pale, nikianza kuona pale Jada na Ryan. Mjane wa Dr. Reginald Abraham Mengi, Jacqueline Mengi ndo hapo amefika. Watakuwa wanaongozana hapo na Regina na pia Abdiel Mengi ambaye sijamuona. Happiness Magese amekuja kama rafiki mpendwa wa mjane Jacqueline Mengi. Wakifuatiliwa nyuma pia Mheshimiwa Nape Nnauye namuona pale, Abdieli Miku Mengi akiwa na mapacha dogo zake hapo, wakiwa wanakuja pale kwenye sehemu ambao ni ya kuelekea kuja kwenye makaburini, ndo naongoza huo msafara hapo, wakati waombolezaji wengine wanafika. Kwa hivyo hii ndio sehemu ambapo sasa tunafika na itakuwa mara yao ya mwisho kuja hapa kama msafara. Kila mtu atakuwa anakuja hapo kwa muda wake ili kuja kumwona baba. Amezaliwa tarehe 29 Mei mwaka 1942, amekufa tu tarehe 2 Mei mwaka 2019. Imeandikwa pale Dr. Reginald Mengi msalaba, alafu amesema rest in peace, yani lala kwa salama, yani pumzika kwa amani baba.
Na watoto wake hao wadogo Jaden na Ryan wakiwa katika harakati hizi za Kuondoa au kuongoza huu mwili sasa kuelekea katika nyumba ya milele ya baba yao mpendwa. Na bila shaka huu ni wakati ambao ni wa huzuni mno kwao, na pamoja na mjane Jacqueline tunamwona hapa Regina akiwa katika hali ambayo pengine unaweza ukaielezea ni hali ngumu kabisa kuielezea, lakini anapata faraja kwa namna moja au nyingine anapoona mamia ya waombolezaji waliofurika hapa katika makazi ya familia au makazi ya ukoo wa Mengi ambao sasa wamekuja kuwafariji.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo linawatia moyo na inawapa faraja ya kuondoa ile hofu na simanzi ambayo wanayo mioyoni.
Lakini pia amepata shughuli kubwa dada Regina kwa sababu yeye ndio mtoto wa kwanza wa Reginald Abraham Mengi. Kwa hivyo yeye ndo anasimamia koo sasa hivi, nikimaanisha kwa familia ya watoto na mashangazi na kila mtu, na pia Jacqueline Mengi kama mke ambaye sasa hivi. Lakini kwa Regina naona kidogo ni pigo kubwa kwa sababu hivi karibuni tu amepoteza mamake Mercy Mengi, na pia alikuwa amepoteza kakake, na pia amepoteza wajomba na kila mtu, kwa sababu hapa anakuja kwenye haya makaburi kila mwaka au kila wakati anapopoteza ndugu. Kwa hivyo ile uchungu na majonzi yanaendelea tu kuja hapa. Kwa nafikiri hii ndio itakuwa pigo kubwa sana kwa watoto wa Mercy Mengi na Abraham Mengi au Reginald Abraham Mengi. Wamebaki wao wawili, yeye na Abdiel Miku. Na sasa kwa familia hii ya Jacqueline Mengi ndio hawa mapacha wawili.
Na mdogo wa marehemu hapo Dr. Reginald Mengi, huyu anaitwa Benjamin Mengi kama ambavyo tumekutambulisha hapo awali. Yeye sasa ndio amebaki katika familia hii kama mtoto pekee katika familia baada ya ndugu zake wote kuwa wametangulia.
Ndio. Amewazika ndugu saba, amewazika ndugu saba.
Na sasa na Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa akisubiri tu kuona ratiba zitakavyoendelea hatimaye katika shughuli nzima ya kuzika mwili wa Dr. Reginald Mengi hapa kijiji cha Nkuu Sinde Machame. Halikadhalika tunamshuhudia hapa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye wakiwa wanaendelea kusubiri tu ratiba, viongozi mbalimbali kama ambavyo nashuhudia wako hapa wakisubiri ratiba rasmi ianze, na punde tu msafara utaanza kutoka katika eneo lile na kuja moja kwa moja makaburini hapa. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro naye halikadhalika na subiri ratiba hii mahususi kabisa ambayo ni tukio la aina yake ambalo linahitimisha safari ya maisha ya Dr. Reginald Mengi aliyoianza miaka 77 iliyopita.
Ukiangalia sasa hivi angekuwa kwa hii tarehe 29 angekuwa anatimiza miaka 77. Kwa hivyo ndo alikuwa amefika kwenye huo mwaka, na Mwenyezi Mungu pia alikuwa amembariki kufika miaka 70. Hapo naona Mheshimiwa Mpina hapo, waziri na Waziri Kigwangalla wakiwa pale wanakaa wanasubiri. Mama Salma akiwa kwenye fikra, anafikiria hatma, anafikiria kweli Dr. Reginald Abraham Mengi. Lakini Masanja, nafikiri hatujagusa hata nusu ya huyu mtu ambaye alitupatia miaka 77 hapa duniani. Mwenyezi Mungu alitubariki naye, amefanya vitu vingi, hata kama tumeanza kuanzia saa 2 asubuhi, wengine wetu kuanzia saa 1 hadi sasa hivi ambapo inaenda kuwa ni saa 10:20, bado hatujafika hata nusu ya maisha yake. Hatujaongea vile alivyosaidia walemavu, hatujaongea yeye kwenye masuala ya biashara, hatujagusa kwenye maisha yake ya madini. Kuna mengi ambayo hatujagusa, na hapa tumefanya siku nzima ya kumwomboleza, ya kumkumbuka, ya kumwenzi Dr. Reginald Abraham Mengi, lakini hatujafika hapo. Ndio uone kwamba alikuwa na mchango upi kwenye jamii yetu.
Naam, bila shaka kama unavyoshuhudia wewe mwenyewe kwamba hapa mamia ya watu ambao wamekuja hapa Joseph naye yuko hapa halikadhalika, na sasa viongozi mbalimbali wananyanyuka bila shaka sasa wana kutoa heshima kwa huu mwili ambao unawasili sasa taratibu kabisa ukisindikizwa katika chombo hicho maalum kinachovutwa hapa na ndugu jamaa na marafiki hapo moja kwa moja wakishirikiana na viongozi wa dini hapa ambao
Mkurugenzi Joseph Kusaga wa Clouds Media Group. Huyu mtu wa pili hapa, huyu mtu mzima alikuwa nao, ambaye ndo amevaa shati ya pink, amekuwa kwenye mtaa huu. Wamezaliwa pamoja, babake yeye na Abraham Mengi, mzee wa hii boma, walikuwa pamoja. Kwa hivyo ameenda shule na Dr. Reginald Mengi. Nilikuwa nazungumza yake kabla sasa hatujaenda hewani, nilikuwa nazungumza naye, samahani.
mzee. Safi kabisa. Naam, tunaendelea kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kutoka hapa kijiji cha Nkuu Sinde Machame wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, mahali ambako ndio hatimaye tutazika rasmi mwili wa Dr. Reginald Mengi aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP ambaye alifariki usiku wa kuamkia Mei 2 huko Dubai.
Na wakati kama ndo unajiunga nasi sasa hivi, tupo mubashara kupitia nyumbani kwa babake Dr. Reginald Abraham Mengi, mzee Abraham Mengi ambaye sasa hivi ni marehemu, ambaye yeye ndo alikuwa, hii ndo tunasoma kwenye kitabu cha I Can, I Must, I Will. Hapa ndo nasema alikuwa anasema ndo alikuwa ekari moja. Tupo kwenye hayo makazi. Nyumba ya udongo ndo of course haipo mpaka leo, lakini haya ndo makazi na hapa ndo makaburi ya ukoo, nikimaanisha Abdieli akifariki atakuja hapa, hawa mapacha mmoja wao akifariki watakuja kuzikwa hapa, Regina atakuja kuzikwa hapa. Haya ndio makaburi ya koo yao, na hapa ndio mwanzilishi wa koo hii Abraham Mengi amezikwa hapa, na mke wake ambaye ni mamake Dr. Reginald Mengi Ndekio pia amezikwa hapa hapa. Upande wa kulia kwangu kwenye screen unaona hapo ndio mtoto wa Reginald Mengi Rodney Mutie amezikwa hapa, na leo hii tutashuhudia babake mzazi Dr. Reginald Abraham Mengi akiwa analazwa upande wa kushoto wa Mutie, ambao kwake atakuwa upande wa kulia ya mwanaye.
Naam, kama ambavyo mengi yamesemwa kuhusiana na Dr. Reginald Mengi, mwili wake sasa unawekwa pale katika meza hiyo iliyonakishiwa vyema kabisa na waombolezaji hapo wakiongozwa na waziri mkuu wakiwa wamesimama kupokea huo mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi. Unaona mtoto wa marehemu huyu akigusa kaburi la babake, na bila shaka akiwa
Anachungulia, anaona huku tunaenda wapi.
anatafakari ni nini hiki. Naam,
Tuko tayari, tunajitayarisha kwenye ibada fupi. Tulikuwa tumeona maaskofu wamekuja, tutafanya ibada fupi kutoka maaskofu, ili baada ya hapo tunaweza kuilaza mwili wa marehemu wetu mahali pema peponi. Tutakuwa makazi yake ya milele hapa, na tutakuwepo mpaka wakati tutaweka saruji kwenye kaburi na kila kitu kufunga. Na hapa ni huyu mzee ambaye alikuwa anasema, ambaye amepita hapa, mjane Jacqueline Mengi akiwa nyuma yake anasindikizwa na dadake mkubwa anayejulikana kama Shimi. Wapo kwenye sura za simanzi na majonzi, kwa sababu wanajua hapa ndo wamefika safari ya mwisho ya mpendwa wao Dr. Reginald Abraham Mengi. Wakati alikuwa kanisani, nilikuwa namuona Jacqueline analia my love, my love, ndio jina ambaye alikuwa anapenda kumuita mume wake, my love, nikimaanisha mpenzi wangu.
naam, mbunge wa viti maalum huyu naye yuko hapa, alikuwa mfanyakazi wa Amina Mollel ambaye alikuwa mfanyakazi wa Radio One wakati ule, na bila shaka ana kitu muhimu sana cha kukumbuka historia yake na hapo alipofika hivi leo, basi anamkumbuka sana Dr.
Mheshimiwa Amina Mollel.
Reginald Mengi. Na waombolezaji wako hapa wakiongozwa na waziri mkuu. Tunamwona hapa maaskofu wanawasili sasa katika eneo la ibada, tayari kwanza ibada fupi kwa ajili ya maziko.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu sana kwenye matangazo mubashara, tukiwepo hapa Nkuu Kisereni kwenye makazi ya nyumba au koo ya Abraham Mengi ambaye ndo alikuwa baba mzazi Dr. Reginald Mengi, ambaye ndo aliwachia eneo hii na imekuwa eneo ya familia, eneo ambayo sasa hivi ndo anakaa Uncle Ben ambao ndo Benjamin Mengi, ndugu ambaye amebaki peke yake kutokana na ndugu saba. Leo hii anamzika ndugu wake wa sita, na huyu ndo alikuwa toka nitoke, huyu ndo alikuwa anamfuata. Kwa hivyo ameona wote wakubwa na wakati wote wakifariki dunia, mpaka huyu wake wa karibu ambaye ndio Dr. Reginald Abraham Mengi amefariki, naye ndo amebaki hapa. Na kama kwenye unajua mila za Kichaga, yeye kama mtoto wa mwisho ndo amerithi eneo hili, kwa hivyo amerithi naye ndo atabaki hapa kihani msiba akikumbuka ndugu yake Reginald Abraham Mengi.
Naam, viongozi wa dini kutoka kanisa la KKKT nao wako hapa sasa tayari kwa ajili ya kuanzisha ibada fupi, na wakiongozwa na mkuu wa kanisa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.